Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe kule nje. Bwana Yesu asifiwe kule nje. Mnaweza kurudi kukaa. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imempendeza Mungu niweze kusimama pia, na ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Gharama yenye faida ndio kichwa cha somo letu. Gharama yenye faida. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma kitabu cha Luka kuanzia mstari wa 5 mlango wa kwanza mpaka wa 11.
Kitabu cha Luka mlango wa 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana ili neno likuingie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza alafu tutashuka chini. Amen. Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Sasa hawa makutano kuna sababu iliyowafanya wamsonge Yesu. Na ukitaka kupata picha ni vizuri ukarejea kwenye mstari wa 4. Nitakusomea wala usijali. Nitakuelezea alafu tutaendelea mstari wa 5. Kwenye mstari wa 4 pale Yesu alikutana na mtu mwenye pepo na akamwamuru yule mtu aliyekuwa na pepo, lakini wale pepo wakamwachia. Walipomwachia watu wakastaajabu sana. Wakastaajabu sana. Lakini alipokuwa akiendelea akaingia nyumbani mwa Simioni, akamkuta mkwewe wa Simioni ambaye alikuwa anaumwa sana homa. Homa ilikuwa imembana sana. Biblia inasema akamwombea mkwewe na Simioni, naye akapona. Lakini alipotoka nyumbani kwa Simioni pale, Biblia inasema akiwa katikati ya watu, watu wengi sana wakaleta wagonjwa, na watu wengi sana wakaleta watu wenye pepo. Yesu akawaponya watu wote waliokuwa na pepo, walikuwa na ishu kadha wa kadha, akawaponya watu wote. Sasa ukisoma mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa. Kwa watu wote wale wakaja wakamsonga sana Yesu. Lakini Biblia inasema Yesu hakuwa anahubiri, ila amekuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amesimama. Unajua, nilikuwa najiuliza kama ndo umekwenda kwenye kijiji ukafanya yote hayo yaliyofanyika, alafu umeenda kando ya bahari, kando ya ziwa, alafu watu wote wamekuja na wanakusonga songa, Yesu alitakiwa kufanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee mstari wa pili.
Ule mstari wa pili. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Biblia inasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Unajua, usiku wake wakina Pita walikuwa wanavua samaki, lakini wakafanya kila wawezavyo, wakatupa nyavu zao, wakafanya kila kitu, lakini hawakupata samaki. Kwa nini hawakupata wale samaki? Manake lazima Mungu aliingia kazini, kwamba pamoja na kina Pita wametupa nyavu zao, lakini ni lazima wasipate hata samaki. Na Yesu alipokuja akawakuta pale wamekaa wanaosha nyavu zao. Kuna kitu ambacho kilitokea hapa. Nataka uanze kusikiza kwa makini. Lazima Mungu alihusika ili kina Pita wasipate samaki. Kwa sababu gani? Kama kina Pita wangekuwa walipata samaki, Yesu asingewakuta pale wamekaa wanaosha nyavu zao. Kwa mfano, ungekuwa Pita umeshapata samaki, ungekuwa ndo kwanza huko Karume. Lakini Mungu alijua lazima nifanye kitu ili kina Pita wasipate samaki. Kwa hiyo wakavua sana, wakafanya kila wawezavyo. Ilipofika asubuhi wakajikuta hawana kitu. Yesu alipokuwa anakuja pale akawaangalia kina Pita, akawaona wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari unaofuata wa 3.
Mstari wa tatu. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Nisomee tena.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Unajua, nilikuwa najaribu kufikiria kwenye ule mstari wa pili, kuna watu ambao wamehangaika sana kutafuta samaki. Kuna watu ambao walikuwa na makampuni, lakini kila wakijitahidi kupata tenda hawapati. Kuna watu wamefanya kila aina ya namna yoyote ya kupata kipato, lakini hicho kipato Kimekuwa hakuna. Kuna namna ambayo Mungu kakuleta mahali hapa Reality ili ujifunze kutembea naye. Unaweza kuwa umepitia mambo mengi sana. Kuna watu wengine mpaka wamejisingizia kwamba wana mzimu wa babu, na kila mtumishi akikagua anaona huo mzimu wa babu hamna. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu kakuleta hapa, anataka uanze upya, uanze kusafisha nyavu zako kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akawafundisha makutano hali akiwa chomboni. Andika, kuna mambo muhimu ya kujifunza. Biblia inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni. Biblia inasema kulikuwa kuna vyombo viwili, lakini Yesu aliamua kuingia kwenye chombo kimoja. Kulikuwa kuna vyombo viwili, lakini Yesu aliamua kuingia kwenye chombo kimoja. Hicho chombo alichokichagua Yesu ni wewe. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna vyombo viwili, lakini Mungu aliamua kukichagua chombo kimoja, na hicho chombo ni wewe. Kuna watu wengi sana itakuwa wao wanafanya vitu vingi sana, lakini Mungu akaamua kukuchagua wewe. Mungu akaamua kukuchagua wewe. Kwa sababu kama vilikuwepo vyombo viwili, kwa nini Yesu akaamua kuacha kile kingine na kuamua kuchagua cha Simeon? Akaamua kuchagua cha Simeon. Na nilikuwa najaribu kuangalia kwa picha ambayo wakina Simeon walikuwa nayo, imekuwaje Yesu ameacha kuchagua chombo kingine na akaamua kunichagua mimi? Nisikilize kwa makini. Yesu alichagua Simeon kwa sababu alikuwa anataka kumtumia. Mungu amekuchagua wewe kwa sababu Mungu ana destiny kubwa na wewe. Kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako. Ndio maana Mungu akaamua kukuchagua wewe. Hicho chombo aliamua kukitumia. Ni kama Mungu akaamua kutumia platform, akaamua kutumia madhabahu, na akakuona katika hiyo madhabahu ni wewe ndio unayetakiwa kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu tunaenda, amen. Biblia inasema akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Kumbe Peter hakubakia kuwa ni mmoja wa watu ambao wanaosha nyavu. Yesu alimwambia Peter kwamba ninataka ukipeleke kidogo na pwani. Watu wengi wanapokuwa wanafundisha huwa wanafikiri kwamba Peter alibakia pale pale anaosha nyavu zake. Lakini Biblia inasema Peter alihusika kwa 100% kumsaidia Yesu kwa ajili ya kuhubiri Injili. Biblia inasema akamwambia, kwa namna hii ya watu ambao wamekaa, watu wananisonga songa, natamani unipeleke kidogo na pwani. Kwa Peter akaingia ndani ya chombo, alafu Peter akakipeleka chombo mbali kidogo na pwani. Sasa unataka kujiuliza kwamba kumbe katika watu waliokuwa wanasafisha nyavu Peter hakuwa mmoja wapo, ila Peter Alikuwa tayari ndani ya boti na akamsogeza Yesu mbali kidogo na pwani. Jambo la kujifunza hapa. Kumbuka Peter hamjui bado huyu mtu, lakini ameamua kunyenyekea. As long as anasema mimi Yesu nataka kwenda kidogo na pwani ili niweze kuhubiri. As long as anasema kwamba haina shida, maana mimi hapa nitakuchukua kidogo nitakupeleka pwani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku zote ukifanya mambo madogo, hayo madogo hukupelekea kufanya mambo makubwa. Peter aliamua kukubali na kumsaidia Yesu kwenda mbali ili aweze kuhubiri. Lakini kumbe ndo ulikuwa mwanzo wa Peter ili kupata huduma yake, huduma ambayo itamfanya, itamuimarisha ili awe mkuu sana kila wakati. Kumbuka, kitu chochote ambacho ni kidogo sana huwa kinakupelekea kufanya makubwa sana. Nilikuwa na siku moja najiuliza, kipindi Majaliwa ameona ile ndege ya Precision ikipata ajali, angeweza kuignore, lakini aliamua kwa dhati kabisa, akaenda mpaka kwenye ziwa Victoria, akapambana pale, akafungua mlango, akawatoa watu waliopo kule ndani, na mwisho wa siku Rais Mama Samia akamtunuku nafasi ya kuwa jeshini. Laiti angekuwa anajua labda kwa kufanya vile kungemsaidia baadaye kupata hela alizozipata. Lakini kuna kitu cha ajabu sana ambacho alikifanya. Aliamua kuwa na bidii kuhakikisha hichi ambacho anakifanya lazima atimilike nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Unajua siku zote tunatangaza hapa, wanaotaka kusafisha viti, wanaotaka kusafisha choo, wanaotaka kutoa sadaka zao kwa ajili ya ufalme. Haiwezekani kabisa usiwe na part ya kitu ambacho unakifanya. Lazima uamue kwamba mimi katika usharika wangu wa Roko, kwa kweli mimi nitamtumikia Mungu kwa njia ya sadaka kwenye mambo yangu yote, ila watakaposema tu kwa habari ya sadaka nitakuwa kwanza, kwa sababu mambo madogo siku zote ndio yanayopelekea kuwa mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema akaamua kile chombo kiende mbali. Sasa kuna kitu hapo nataka ukiangalie. Kama angekuwa anataka chombo, kama Yesu angekuwa anataka chombo, angeamua kukaa pale pale lilipo. Vile vyombo vilivyopo pale, angeamua kukaa pale pale, akahubiri na watu wakasikia. Lakini akamwambia aende mbali, aende mbali. Lakini sio tu aende mbali, ila Biblia inasema Yesu pia akaketi, alafu akaanza kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kupelekwa mbali na pwani, Biblia inasema Yesu akaketi. Kuna kitu cha msingi sana hapa nataka tukiangalie. Kwa waimbaji wanajua kwamba mtu akiketi ni ngumu sana kuimba, tofauti sana na mtu akisimama. Kwa mfano, kaka pale ukimwambia aimbe ni ngumu sana yeye kuimba, lakini ukimwambia asimame ni rahisi sana kuweza kuimba. Biblia inasema Yesu akiwa ameondoka, amefika karibu na pwani, Biblia inasema Yesu akaketi. Sasa swali la kujiuliza, umeenda mbali na pwani, umeenda mbali na pwani, alafu bora ungekuwa ungesimama, lakini umeenda mbali na pwani, alafu ghafla badala ya kusimama unaketi, unakaa. Peter mwenyewe najua alikuwa anamshangaa Yesu, simama, maana watu wako wengi sana wamejaa. Lakini Yesu akaketi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali nzuri sana hapa nataka kuliangalia. Yesu alipokuwa ameketi, kuwa na uhakika kabisa kwamba kwenye lile ziwa kulikuwa kuna mawimbi na kulikuwa kuna upepo. Lakini badala Yesu angesimama aweze kuhubiri, labda kwa sababu ya yale mawimbi angeweza kuhubiri kwa nguvu, au kwa sababu ya upepo angeweza kuhubiri kwa nguvu, lakini Yesu akaketi. Ninaamini kabisa hata Petro alikuwa anamshangaa sana, kwa nini huyu jamaa kaketi badala asimame?
ili aweze kuhubiri kwa watu wote wale. Unisikilize, mawimbi na upepo mkali uliokuwa unavuma ulitakiwa kutulia, kwa sababu mfalme wa wafalme amesimama kwa ajili ya kutoa ibada au kwa ajili ya kutoa sermon. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ukifahamu hichi kitu kwamba siku zote Mungu akiingia kwenye maisha yako, kuna vitu ni lazima visimame. Kama ni upepo, kama ni mawimbi, ni lazima yasimame yahakikishe kwamba wewe umesimama unatoa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiendelea mstari hapo, nasema akaketi akawafundisha makutano ali akiwa chomboni. Akaketi akiwafundisha makutano ali akiwa chomboni. Peter alikuwa ameketi kwenye kile chombo na Yesu alikuwa ameketi kwenye kile chombo, ila Yesu alikuwa anahubiri, lakini Peter alikuwa ameketi kwenye kile chombo. Endapo Mungu akaamua kukutumia labda kwenye ibada au kudili na watoto yatima, hautakiwi kuwa na shauku kwamba Yesu ataenda kuongea nini, kwa sababu pamoja na kwamba ameingia kwenye boti ya Peter, Peter alikaa kimya, alafu Yesu akaanza kuhubiri. Kuna kipindi nilikuwa napata shauku sana ya kumuuliza Mungu, unaenda kufanya nini? Nikisimama madhabahuni utafanya nini? Lakini ilifika sehemu nikagundua kwamba as long as Yesu anakuja kwenye boti, mimi natakiwa kukaa kimya. Mimi natakiwa kukaa kimya. Yesu ndo anayetakiwa kuhubiri. Hujawahi kwenda kanisani ukakutana na mchungaji anakuongelea wewe? Jana mlikutana naye ukafanya mambo yako pale, alafu Jumapili kwenye sermon anakaa anasema, nitapita hapa, nikipita hapa yule lazima nitakuwa nimemuona. Kwa anakuja Jumapili, anasimama kwenye ibada, anaanza kukuongelea wewe. Lakini ukijiuliza, huyu mchungaji si nilikuwa naye huyu, nikaongea mambo yangu. Lakini kitu cha msingi ambacho Peter anakifanya, pamoja na kumchukua Yesu na kumuingiza kwenye boti, kitu Peter anafanya, Peter anatulia kimya, alafu Yesu anaongea, Yesu anahubiri, Yesu anafanya kila ambacho anatakiwa kukifanya kwa ajili ya Peter. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaketi akawafundisha makutano ali akiwa chomboni. Sasa kuna vitu hapa ambavyo unatakiwa kuvifikiria. Yesu ameshaingia kwenye boti yako. Unachotakiwa kukifanya ni kumsubiria Yesu amalize kuhubiri. Sio wakati anahubiri wewe unafanya mambo yako. Kuna watu ambao wakati Yesu anahubiri, kuna watu wengine wameamua kufanya mambo yao. Ni lazima kwanza usubiri mpaka Yesu amalize kuhubiri. Sasa kuna watu ambao pamoja na kwamba Yesu anahubiri, yuko katikati ya sermon anahubiri, unatakiwa kuwa mvumilivu na kuacha kila kitu unachokifanya ukasubiria kwanza amalize kuhubiri. Kwa sababu kama hautakuwa mvumilivu, ni rahisi kumshusha Yesu kwenye chombo. Peter alikuwa makini sana kusubiri mpaka Yesu amalize kuhubiri. Kwa mfano, Yesu angekuwa anahubiri kama mchungaji John, lazima Peter angekuwa na subira kweli kweli. Lakini subira ya Peter ilikuwa na majibu makuu sana. Tazidi kuendelea hapo mbele. Akamwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Tweka mpaka kilindini. Manake ni nini? Manake siku ya jana vyote mlivyokuwa mnavifanya na kutupa nyavu zenu, kuna divine ability ilihakikisha hampati kitu. Lakini kwa sababu umekuwa mnyenyekevu, kwa sababu umekuwa ukinisikiliza kitu ambacho nakisema sasa hivi, nenda kwanza ukatupe nyavu. Kuna watu hapa napozungumza na wewe, ninajua umejaribu kila namna ili ufanikiwe. Umejaribu kufungua kampuni lakini haiendi. Umejaribu kufanya kila aina ya biashara lakini haiendi. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Alikutaka ukae ili kwanza uoshe nyavu. Na baada ya kuosha nyavu na kumsubiria Yesu mpaka kamaliza kuhubiri, ni kipindi chako sasa cha wewe kutupa nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tweka nyavu mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu. Hayo maneno kwa Peter yalikuwa hayana logic, kwa sababu usiku ni rahisi sana samaki wakawepo, lakini asubuhi samaki ni ngumu sana kuwepo. Kwa Peter hivyo vitu havikuwa havina logic kabisa. Lakini Peter alisemaje? Soma mstari unaofuata, mstari wa 5.
Ule mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Peter akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumeshafanya usiku kucha lakini hatujapata samaki. Lakini alikuwa hajajua kwamba alipokuwa anafanya kazi usiku kucha, Mungu alishamwandikia kwamba hautapata kitu mpaka Yesu aje kukukuta ukiwa unasafisha nyavu. Kama tumefanya kazi usiku kucha lakini hatujapata samaki, lakini kwa neno lako, kwa neno lako. Ninapenda Peter anavyosema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kuna watu wengi sana wangesema sana, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Unisikilize, kuna samaki ambao Mungu amewaandaa kwa sababu umekubali kuingia gharama ya kuifanya kazi yake. Kuna samaki ambao Mungu kawaandaa kwa sababu umekubali kuifanya kazi yake. As long as kama Peter asingekubali kumbeba Yesu, asingepata majibu ambayo amepata. Lakini kwa sababu amekubali kumbeba Yesu, Yesu akahubiri, Mungu akaona, sasa nina kila sababu Peter ashushe nyavu yake majini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata wewe kuna vitu ambavyo unavitamani sana, unatamani tenda nyingi sana zikufuate. Kuna wengine unatamani kuwa na wafanyabiashara wakubwa sana, lakini uko tayari kuingia gharama alizoingia Peter? Uko tayari kuingia kwenye gharama alizoingia Peter? Kuna watu hapa, kuna siku moja nilikuwa naongea na apostle, kaniambia unamuona huyu mtu? Nikamwambia ndio. Akaniambia huyu mtu mzingatie sana kwa sababu anaenda kuwa young billionaire. Kaniambia muangalie sana huyu mtu, be careful na yeye kwa sababu kuna kitu anaenda kuwa. Nikamwambia apostle, nimeelewa. Kuna watu hapa kwa sababu hamjaingia gharama, kwa sababu kazi ya Mungu bado, ndio maana samaki zenu hazipatikani. Ndio maana kazi zenu mnafanya mnafanya, lakini hakuna kitu kinachotokea. Kwa nini? Baada ya Yesu ya Petro kukaa na kusubiria mpaka Yesu alipomaliza kuhubiri, akamwambia sasa ni kipindi chako wewe cha kutupa nyavu. Kuna watu wengine mmesubiri kwa muda mrefu sana Yesu amalize kuhubiri, ukaona hamalizi kuhubiri, bora nianze maisha yangu.
Kumbe nilikuwa ni wakati kidogo sana uliotakiwa kusubiri. Ulitakiwa ujipe muda kidogo tu. Na wakati naomba, Roho Mtakatifu aliniambia kwamba kuna watu wengi wamekubali kuacha vitu vyote, lakini kipindi ambacho ninataka kumaliza, wao wameachana na vitu vyote, wameanza kufanya vitu vingine. Kuwa na uhakika kabisa, ukimsubiria Yesu amalize kuhubiri, una uhakika wa kutupa nyavu zako ukapata samaki. Kuna binti moja nilikuwa naongea naye, akanifuata akaniambia, nimechoka, nimechoka sana na sitamani tena kutumika. Kwa hiyo kuanzia leo nimekuja kukuaga, na nikiondoka hapa naondoka mazima. Nikajitahidi kumshawishi, kaa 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 kaa, lakini sikufanikiwa. Usiku nilipokuwa ninaomba, namuuliza Mungu, mbona yule binti alikuwa makini, amekuwa msikivu, ni nini ambacho kimempata? Roho Mtakatifu akanionyesha mambo matatu, akanionyesha duara tatu. Akaniambia baada ya mwezi mmoja hivi vitu vyote alitakiwa kuwa navyo huyo. Nilipokuwa naangalia zile duara nikagundua kwamba ni alama za dhahabu. Nikaanza kujiuliza, inamaanisha kumbe angesubiri mwezi mmoja tu Mungu angemuonekania. Lakini leo hii watu wengi hatutaki kulipa gharama. Hatutaki kulipa gharama. Tunataka tu kila wakati ukienda tu kwa Mungu, Mungu kajibu. Ukienda tu kwa Mungu, Mungu hayupo namna hiyo. Kuna samaki wengine wameandaliwa kwa ajili ya watu wanao save. Kuna samaki wengine ni kwa ajili ya watu ambao labda wana huduma za wanawake. As long as ukafanya huduma kwa uaminifu, Mungu atakuhakikishia kwamba kuna hizo samaki lazima uwe nazo. Nisomee mstari unaofuata, mstari wa 6.
Ule mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno. Swali la kujiuliza, walifanyaje? Saving. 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 Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kuna namna ukimtumikia Mungu katika engo yoyote ile ambayo amekuitia, kitu cha msingi ni uvumilivu. Lakini kuna kipindi nyavu zako zitaanza kukatika, zitaanza kukatika. Jiulize, umelipa gharama kiwango gani? Ni kweli kwamba kwa gharama hizo ambazo umelipa ni kipindi chako cha wewe nyavu kukatika au bado? Na hili neno limekuja kwa ajili yako kwa sababu kuna namna ya gharama unazotaka kuingia. Umeingia gharama kiasi gani? Umeingia gharama kiasi gani? Na gharama hizo ambazo umeziingia, je, una uhakika ukishusha nyavu zako zitakamata samaki wengi sana, au ukishusha nyavu utatoka empty? Biblia inasema kabla ya 7.
Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Hilo ndio swali la kujiuliza. Tumefika kipindi ambacho nyavu zetu zinatakiwa kukatika, au bado tunatakiwa kumtumikia Mungu kwanza? Soma mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama.
Wakawapungia mkono washirika wao, maana alikuwa mbali. Kumbuka vilikuwa vyombo viwili. Wakamwambia, nyie njoni, chombo chetu kinataka kuzama. Na wenyewe wakaja wakajaza na kula kwenye vile vyombo. Kuna wakati unaweza ukafanya biashara na isiishie tu kukunufaisha wewe, Ikanufaisha mpaka ndugu zako, ukanufaisha na jamii yako. Wakakaa wakawapungia mkono, njoni, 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 njoni. Lakini gharama yote aliyokuwa ameilipa, alikuwa ameilipa Peter. Wengine wote wamekuja na vyombo vyao vikajaa, lakini gharama aliyokuwa ameilipa alilipa Peter. Kwa nini Peter? Kwa sababu Peter mwanzoni kabisa pale Yesu aliamua kuchukua chombo chake. Kuna watu wengi hapa ambao wao ni kama Peter, na Mungu yuko tayari kuingia kwenye boti zao ili waanze safari, ili aanze kuhubiri. Nataka ujiulize, lipa gharama kiasi gani? Lipa gharama kiasi gani? Mimi nalipa gharama. Kazi yangu nahubiri tu. Nitaenda Mwanza, nitaenda Arusha, nitaenda wapi? Ndio kazi yangu hiyo. Lakini wewe umelipa gharama kiasi gani? Katika huo wito ambao Mungu kakuitia, umelipa gharama kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ili upate faida ni lazima ulipe gharama. Kwenye kila kitu, ili upate faida lazima ulipe gharama. Na ili upate faida kwa Yesu ni lazima pia ulipe gharama. Gharama gani ambayo umeshailipia sasa mpaka ambavyo unaona nyavu zako zinatakiwa sasa kukatika? Gharama gani? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa na disciple, nimeenda nao Dodoma, nikamwambia tuna masaa 5 ya kuomba. Wakajua natania, kwa nikachukua simu zao wote nikaziweka. Tukaanza kuomba saa 2, saa 3. Kuna disciple mmoja ananichungulia kwamba yamkini baada ya masaa 3 atairisha. Tukaenda saa 4, tukaenda saa 5, tukaenda saa 6. Tunaomba pamoja. Mimi naomba na wao wanaomba. Ikafika kipindi disciple mmoja kalala chali. Anaomba araba. Kwa nini tulikuwa tunafanya vile? Kwa sababu tunahitaji kuingia gharama. Unapoona mtu kasimama, kanyosha mkono, pepo zinatoka, kaingia gharama. Lakini we mwenzangu, gharama zenyewe hutaki na samaki unawataka. Sasa wewe mwenzangu inakuwaje? Gharama hutaki, samaki unawataka. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umelipa gharama? Kakujibu. Muulize tena, umelipa gharama? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame. Kuna watu hapa wameshalipa hizo gharama, na ni wakati wa kuwapata hao samaki. Ni wakati wa kuwapata hao samaki. Kuna watu wakati anafundisha hapa anasema, Mungu, kama hizo samaki na mimi nazihitaji, kwa sababu kama kulipa gharama nimeshalipa, nimeshalipa, nimeshalipa. Jesus. Kuna watu wengine Yesu ndo kwanza anahubiri, lakini umenisikiliza ukisema no, nitamwacha mpaka Yesu ahubiri. Kuna watu wengine hapa wamechaguliwa kama Peter alivyochaguliwa, ndo kwanza mmekuwa kwenye hatua ya kwanza. Mungu kawachagua kwa ajili ya kufanya kazi yake. Raba sataka raba sotoko raba. Jesus. Jesus. Naomba utamkae. Hao wanaopata shida wakeni huko ko. Mkaa.
Inamisha kichwa chako. Kaa kimya. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Yes. Kuna makundi ya watu hapa. Kuna makundi ya watu hapa. Kuna kundi moja la watu hapa wameshamaliza kulipa gharama. Nazungumzia kwa habari ya hilo kundi la kwanza. Washamaliza kulipa gharama. Ni wakati wao wa kuvua samaki. Shatakara. Kuna mtu huko kule nje umeshamaliza kulipa gharama. Yes. Ninaona nguvu za Mungu zikiwa zimenifunika sasa. Nguvu za Mungu zikiwa zimenifunika sasa. Shatakara basatakara basata. Yes. Kuna watu tayari, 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 tayari wameshamaliza kulipa gharama. Wameshamaliza kulipa gharama. Ropo po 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 po. Shatakara basatakaramando kodo. Kuna watu walikuwa wanajiuliza itakuwaje? Lakini Mungu amenipa neno kwa ajili yako. Umeshamaliza kulipa hizo gharama. Umeshamaliza kulipa hizo gharama. Ropo sheteke rabasata karabo. Sheteke rabasata karabo sotoko. Yes. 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 Nguvu za Roho Mtakatifu. Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo.
Ninakuruhusu sasa waguse waje huku mbele. Waguse waje huku mbele. Waguse waje huku mbele. Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Yes, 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 yes. Hizo nguvu za Mungu ziwaguse. Hizo nguvu za Mungu ziwaguse. Hizo nguvu za Mungu ziwaguse. Repo popo sita karaba satakaya. Umeshalipa hizo gharama. Umeshalipa hizo gharama. Umeshalipa hizo gharama. Umeshalipa hizo gharama. Yes. Ni wakati wako sasa. Nyavu, nyavu, nyavu zikashindwa kubeba hao samaki. Zikashindwa kubeba hao samaki. Zikashindwa kubeba hao samaki. Zikashindwa kubeba hao samaki. Ropo popo zatakarabaradada. Jetetetetete ramanda sotoko. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rapashata karamanda sakaraba. Ropo shetekerama satakarabo. Yes. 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 Rapashata karaba satakaraba. Yes, nguvu zako ziwashukie. Rapa pa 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 pa. Reko shoto korama sakatakara. Rapa shetekera masata. Nguvu zako ziwashukie. Yes. Nguvu zako ziwashukie. Umemaliza kulipa gharama. Umemaliza kulipa gharama. Umemaliza kulipa gharama. Rapa shata karamando sotoko. Jetaya karabasataka. Yes. Yes. Nguvu zako ziwashukie. Nguvu zako ziwashukie. Nguvu zako ziwashukie. Rapa pa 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 pa. Roko sheteke ramasataka. Ropo sheteke ramandakara. Umemaliza kulipa gharama. Umemaliza kulipa gharama. Roko shata karaba sataka. Jete karaba shimbo. Shekaraba sataka. Rapa pa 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 sakara. Roko sete keraba satakaraba. Repe po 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 sete keraba. Repe po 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 shekeraba pa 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 pa. Reke sete keraba sata. Ropo po po shekeraba sataka. Lekarama sotoko. Kuna watu mmemaliza kulipa gharama. Ropo popo shekera mama mama. Repo popo popo shetekera mama. Rapa papa papa shetekera basaka. Tekete baba baba. Rapa papa sakara masoto. Jetele mondoto. Rapa papa papa. Ropo popo popo. Rapa shetekerama. Mmemaliza kulipa gharama. Mmemaliza kulipa gharama. Roko shetekera masataka. Ndani yako unaona umemaliza kulipa gharama. Umemaliza kulipa gharama. Jatakaraba satakaraba soto. Raka shatakaraba sotoko. Rakasaka buchwa. Reko sotoko robo bo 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 sakaraba mama. Reke sete kereba satakaraba. Ropo popo popo. Receive it the anointing. Receive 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 the anointing. Shetekerebosataka. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rapasatakarabasatakaraba.
Shata karamando soto. Rapa sata reke soto. Rapa sete kere bobo bobo sika. Rakasaka. Lewis, receive it anointing. Receive it anointing. Ba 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 ba. Rapa pa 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 shakara basaka. Yes. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Yes. Yes. Receive it. Umemaliza kulipa gharama. Nyavu zako zinatakiwa kukatika. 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 Ropo shetekera basataka. Yes, Lord. Hata watu wa nje, nyavu zenu zinatakiwa kukatika sasa. Nyavu zenu zinatakiwa kukatika sasa. Receive the grace. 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 Kwa jina la Yesu. Ropo shetekera basataka. Kuna watu nyavu zenu zinatakiwa kukatika. Zinatakiwa kukatika. Zinatakiwa kukatika. Zinatakiwa kukatika. Zinatakiwa kukatika. Ropo popo popo sekerabasata. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. John. Receive the grace. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. No, it. Take it. Kuna watu ambao Yesu ndo kwanza anahubiri. Mnatakiwa kuvumilia. Nataka niombe uvumilivu kwenu. Nataka niombe uvumilivu kwenu. Yes, ukapokea hiyo neema ya kuvumilia. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Ukapokea sasa hiyo neema. Ukapokea hiyo neema. Ukapokea hiyo neema. Ukapokea hiyo neema. Rapa shetekereba. Ukapokea hiyo neema. Mungu akakupe hiyo neema. Mungu akakupe hiyo neema. Mungu akakupe hiyo neema. Ropo shetekera basata karamasoko. Repo shokera. Yes. Receive it. Yes. Receive it. Receive it. Rapa shetekera basata karabasaka. Simama polipo.
Nataka waimbaji mjipange hapo. Mshikane mikono. Jipange hapo. Shikana mikono. Kuna nguvu ya Mungu kwa ajili yenu. Kuna nguvu ya Mungu kwa ajili yenu. Shikaneni mikono. Nikihesabu mpaka tatu, taachilia hizo nguvu za Mungu kwenu. Moja, mbili, tatu. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In Jesus' mighty name.
Mpe Yesu makofi kwa alichokifanya kwako siku hii ya leo. Kwake tunaishi, kwake tunaenda, kwake kuna uhai. Mpe Yesu makofi.